Bado tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala na salamu zimwendee kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, leo ni tarehe 2 za mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka wa 1446, sawa na tarehe 2 za mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Kwa kweli bado tunazipata faida za Ramadhani, bado tunapata mapana ya Ramadhani. Na ama sawa na kuchukua muda kabla ya kumkaribisha kiongozi wa baraza la maimamu, acha tuchukue dakika 5 tukuzungumzieni faida za Ramadhani, kina mama na hata kina baba. Faida za Ramadhani, wakasema moja miongoni mwa faida za Ramadhani, wasema tuftahu aljannatu abwabuha lisaimina, ni Allah subhanahu wa ta'ala kuiacha milango ya pepo, kuiacha milango ya pepo. Kila mtu arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila mtu atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe olewaje, au wewe ndugu yangu ole wako, milango ya pepo iko wazi, kisha wewe ukaleta mchezo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hatujui ya kwamba hii ndio Ramadhani yetu ya mwisho wallahi, na hatujui ya kwamba Allah tabaraka wa taala kutukirimu Ramadhani, kutuweka mimi na wewe mpaka leo hivi ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jana tulimzika mwanadada alitoka Kongo, Uvira, mashaallah. Naangalia picha yake, huyu dada mbona ni mzuri, dada amekufa Kibenga, wamemzika. Leo napata tena message nyingine, dada wa barabara 12 Buyenzi namba 21. Namwangalia dada mzuri mashaallah. Na huyu kenda kwa Allah, na huyu kenda kwa Allah. Wa fi turabin dafanuhunna, tumewatia katika madongo hawa, tumewazika ndani ya udongo. Wewe bado unajivunia nini? Ona chance ya Allah kukupa Ramadhani, bado milango ya pepo iko wazi. Waislamu, kina baba nyie, kina mama, yani Allah subhanahu wa ta'ala hushusha malaika. Uislamu tuko na malaika wengi wanateremka, na hata sio malaika bali wanashindikizwa na malaika Jibril alayhi salatu wasalam. Tuko naye Jibril kateremka duniani sababu yako wewe na mimi. Turejeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni faida za nini za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni miongoni mwa faida za Ramadhani ay wadhakirina, na wale wenye kumtaja Allah. Tumtaje Allah. Waislamu tumtaje Allah. Unapokuwa unatembea barabarani tumtaje Allah, ya Allah, ya Allah, ya Jabbar, ya Razak, ya Latif, majina yake. Na Allah anasema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, na Allah na majina mazuri, na Allah na majina mazuri tuyaombe. Ombeni kupitia majina ya Allah. Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa riziki. Ya Razak farzuqni, ewe mtoa riziki ni ruzuku, ewe mtoa riziki ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni faida za Ramadhani. Waislamu wakasema zingine faida za Ramadhani, wakasema yani wattaiina lirabbihim, na wenye kumtii Allah na wenye kumnyenyekea Allah. Enyi wenye kumnyenyekea Allah ni wanani kati yetu Waislamu? Tumnyenyekee Allah, hakika Allah anatisha. Waislamu, Allah ni mkubwa. Waislamu wengi wanamchezea Allah tabaraka wa taala. Nini yote tunashindwa kumheshimu Allah subhanahu wa taala. Leo tunakirimiwa Ramadhani, leo watu wanafanya mchezo na Ramadhani. Leo bado Allah anakuweka hai, wewe bado unafanya nini? Mchezo na Ramadhani. Bado Allah anakupa afya njema, lakini wewe bana hauoni kama mimi niko na sante nzuri, siumwi. Ukitaka kuyaona haya tembelea hospitalini, utawaona wallahi, utawaona wagonjwa wana miaka katika vitanda, wana masiku, wana mamiezi wamelala katika vitanda vya ugonjwa. Ila mimi na wewe tunatembea, masha Allah, tunatembea, lakini bana hatujioni kama sisi ni wazima. Lakini kwa nini? Hiyo yote ni kwa sababu ya kuto kuwatembelea wagonjwa. Hizo ni faida za Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha jaa Ramadan, idha jaa Ramadan futihat abwabul janna. Ramadhani inapoingia, Ramadhani imefika, milango ya pepo Allah ameiacha wazi. Ya man taba, ewe mwenye kutubu kwa Allah. Ya man raja ila rabbi, ewe mwenye kutaka kurejea kwa Allah, rejea kwa Mola wako Muislamu.
Turejeni kwa Mola. Ye Allah ndiye alituumba na Ramadhani ametukirimu. Hizo ni faida za Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, hizo ni faida za Ramadhani. Bado mashekhe watakuja kutupa faida ni nyingi sana za mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali tunyenyekee na twende kwa Allah na tujue tunafunga kwa nini. Tunafunga saumu ya Ramadhani la'allakum tattaqun, ni ili tupate kuwa wacha Mungu. Waislamu, sina mengi kuzungumza, bali tutosheke na hayo. Mashekhe wako hapa wanakuja kukuzungumzieni Ramadhani ni nini, faida zake na sababu za sisi leo kufunga saumu ya Ramadhani. Bali tunamkaribisha kiongozi, au kabla ya kiongozi tunamkaribisha na Sheikh Shakur Ramadhan. Unaombwa kaka yangu, fika hapa katika ukumbi, alafu tumwachie nafasi kiongozi wa baraza la maimamu labda kuja kuongea na Waislamu. Fala tafadhali mashkur Sheikh Abdul Shakur.